Karibu sana katika MshikemshikeViwanjani hii leo ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa tatu mwaka 2024. Jina langu ni Moses Mohamed. Karibu katika nusu saa ya kukujuza mengi ya kimichezo, na moja kwa moja tuanze na ligi ya mabingwa barani Afrika. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha tarehe na muda wa mechi za robo fainali ligi ya mabingwa Afrika ambazo zitachezwa mwishoni mwa mwezi huu na zile za marudiano zikipangwa kupigwa mwanzoni mwa mwezi Aprili. Simba Sports Club itafungua pazia ya ratiba hiyo atakapoalika mabingwa watetezi Al Ahly Ijumaa ya Machi 29, na mchezo huo unatarajiwa kuanza majira ya saa 3 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi nyingine tatu zitachezwa Jumamosi ya Machi 30, ambapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa wananchi Yanga watakuwa wenyeji wa mabingwa wa African Football League Mamelodi Sundowns, na mchezo huu utaanza majira ya saa 3 kamili za usiku. TP Englebert Mazembe na Petro Atletico de Luanda. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa mapema majira ya saa 10 kamili za jioni, wakati mchezo wa mwisho ukitarajiwa kuchezwa saa 6 usiku kati ya Esperance ya Tunisia na ASEC Mimosas ya kule Ivory Coast. Mechi za mkondo wa pili zitachezwa Aprili 5 na Aprili 6, ambapo Aprili 5 wawakilishi wa Tanzania wote wawili wakitarajiwa kushuka dimbani kwenye viwanja vya ugenini. Simba Sports Club itaanza mechi yake majira ya saa 3 kamili za usiku, wakati Yanga wenyewe wakifuata majira ya saa 5 kamili za usiku kule nchini Afrika Kusini. Aprili 6 Petro Atletico wataikaribisha TP Englebert Mazembe majira ya saa 1 kamili za usiku, na majira ya saa 5 usiku ASEC Mimosas watapapatuana na Esperance ya Tunisia. Tukisalia hapo hapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amezipa nafasi timu hizi za Tanzania kwa maana ya Yanga na Simba kufanya vema katika michezo yake ya robo fainali na hatimaye kufuzu kucheza nusu fainali. Dr. Jakaya Kikwete amesema kwamba hapa tulipofikia ni dhahiri soka la Tanzania limekuwa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma ambapo utawala wa mpira ulionekana kwa baadhi ya mataifa mengine. Ameyasema hayo wakati akizungumza na mwandishi wetu Jamal Hashim.
Mimi nachokiamini ni kwamba maadamu tumefika hapa, tunaweza kufika nusu fainali mpaka tukaenda fainali. Ni kujiamini tu. Unajua zamani ndio tulikuwa nadhani kwamba timu zetu ziko dhaifu, lakini sasa hivi nadhani tumethibitisha tu kwamba ule mchecheto ule kwamba sisi ndio wa mwisho haupo tena. Na mimi naamini bado timu zetu zina uwezo wa kushindana na kuvuka kwenye hatua hii inayofuata. Kwa tutakiane kila laheri, tuombee kila laheri tu. Waamini kwamba inawezekana. Inawezekana tukawashinda hao wote tunaopambana nao. Maana Simba inapambana na Ahly, imeshakuwa mbingwa mara kadhaa. Yanga inapambana na Mamelodi, imeshakuwa mbingwa mara kadhaa. Tunajua kwamba ni mechi kubwa, ni mashindano makubwa makali kweli kweli. Lakini mimi bado naamini tu kwamba tunaweza kuvuka tu. Tunaweza kuwashinda. Yaani katika vitu ambavyo sina wasiwasi navyo ni hivyo tu. Tumefikia stage ambayo sasa tunaweza kumshinda yoyote yule.
Nami nina imani kama ya Dr. Jakaya Kikwete, ninaamini timu zetu zina uwezo wa kushinda na kufika nusu fainali. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kesho kitaondoka kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuanza kambi ya kujiandaa na mechi zake za robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Kambi hiyo ya siku 7 huko Unguja itajikita kwenye maandalizi ya kiufundi chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, anataja sababu za kikosi hicho kuelekea visiwani Zanzibar.
Kwa nini Zanzibar? Kwanza tumezingatia swala zima la utulivu, lakini mwalimu anahitaji kuwa na program ya mazoezi hasa majira ya usiku. Kwa hiyo tumeangalia sehemu ambayo tutapata nafasi ambayo timu yetu itafanya mazoezi muda wa usiku. Na baada ya kuchekecha tukaona Zanzibar kuna sehemu ama miundombinu mingi ya kutosha kwa ajili ya timu yetu kufanya mazoezi hasa majira ya usiku. Naposema usiku manake ni ule muda ambao Mechi yetu na Al Ahly itachezwa. Kwa hiyo taarifa rasmi iwafikie hivyo wana Simba, na tukiwa visiwani Zanzibar tunataraji kucheza mchezo mmoja wa kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa sawa. Mwalimu Benshi kaangalie mambo ambayo ameyatengeneza kwa vijana wake yamekaa sawa sawa. Baada hapo tutakuwa tayari kuwakabili Al Ahly katika mchezo wa tarehe 29.
Uongozi wa Young Africans unaamini kuwa uimara wa kikosi chake unachagizwa kwa kiasi kikubwa na mchango wa mashabiki ambao wananchi ambao wamekuwa wakijitokeza katika kutazama mechi zao. Lakini wakati huo, hebu turejee tena katika ile story ambayo ilikuwa inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba. Nikujuze kwamba miongoni mwa mipango ya Simba msimu huu ni kuhakikisha kikosi hicho kinatinga nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kumtoa bingwa mara nyingi zaidi ambaye pia ni bingwa mtetezi Al Ahly ya Misri. Ahmed Ally amesema kwamba malengo ni rahisi kutimia endapo nguvu kubwa ya mashabiki wake itatimiza jukumu lake la kwanza la kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tunachopaswa kufanya ni kila mtu, shabiki mmoja yule ambaye aliingia mechi ya Jwaneng aje na mwenzie. Si waliingia mashabiki 30,000. Kwa hiyo kila mmoja, kila shabiki mmoja wa Simba aliyekuja katika mchezo dhidi ya Jwaneng aje na shabiki mwenzie. Unajua nini maana yake? 60,000 imefika. Yaani rahisi namna, sijui umenielewa. Hiyo inaingia katika hesabu ya logarithm. Yes. Yaani kila shabiki mmoja aliyekuja katika mchezo dhidi ya Jwaneng katika mechi ya Al Ahly ashawishi aje na mwenzie kwa namna yoyote ile, kwa kumlipia, kwa kumshawishi bana twende, lakini usije peke yako, hakikisha umekuja na mwenzio. Ukija na mwenzio, tafsiri yake ni kwamba Benjamin Mkapa imejaa, kwa sababu wale watu 30,000 wa mechi ya Jwaneng wale wapo, wale watakuja tena, kwa sababu wanaojua utamu wa Simba, wanajua burudani ya Simba. Wakati bao 6 zinaingia walikuwepo Benjamin, yani wameona ile raha. Kwa hiyo wale watarudi, wale watarudi.
Kwa macho ya nyama.
Sasa wale wasirudi peke yao, waje na wenzao. Kwa hiyo kila mtu mmoja anakuja na mwenzie, rafiki yako, babako, swahiba wako, wewe njoo naye Benjamin Mkapa. Tutakuwa tumejaza Benjamin, yani kwa urahisi namna hiyo watu 60,000. Nina uhakika Benjamin Mkapa ikitapika, Al Ahly anafia Benjamin Mkapa.
Uongozi wa Young Africans unaamini kuwa uimara wa kikosi chake unachagizwa kwa kiasi kikubwa na mchango wa mashabiki wa wananchi ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio kwa kizazi cha sasa. Uongozi huo unaamini kuwa kupitia umoja huo, mwendelezo wake utaishuhudia Young Africans ikimaliza mechi ya robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa hapa Dar es Salaam. Hayo yameelezwa na Ally Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo.
Sisi Yanga ni wakubwa mno kufuatiliwa na kuogopa na timu kama Mamelodi Sundowns. Sisi Yanga tukiwa wamoja, tukiamua kuinuia mechi hii tupate matokeo mazuri, wallahi nawaambia tunakwenda kushinda mchezo huu. Kubwa, tuendelee kuwa wamoja, tushirikiane na tuweke nia ya dhati ya kwenda sio kushinda Dar es Salaam, kwenda kuimaliza robo fainali kwenye ardhi ya Tanzania. Sisi Yanga ndio pekee tunaweza kumfunga Mamelodi barani Afrika sasa hivi, na tuna uwezo na tutaonyesha tarehe 30. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kubwa, twende Yanga kama pamoja, twende tukaionyesha Afrika na dunia kwa nini slogan yetu ilisema daima mbele nyuma mwiko. Hakuna cha kuhofia, hakuna cha kuwa na wasiwasi. Tunakwenda kwenye tarehe 30 kwenye robo fainali kana kwamba hakuna mchezo mwingine utakaokuja wa marudiano. Mchezo huo utaingia Yanga kamili, Yanga full yenye hamasa kubwa na ari kubwa kutoka kwa wanachama wetu kwenda kucheza mchezo huu kikubwa.
Kuelekea kwenye mchezo huo, benchi la ufundi la Young Africans linasubiri ripoti rasmi ya kitabibu kufahamu hali ya majeraha ya wachezaji wake wawili muhimu, Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula. Wawili hao walipata majeraha wakati wa mchezo dhidi ya Azam Football Club kwenye dabi ya Dar es Salaam iliyochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Jana tumetengeneza majeruhi wawili, Yao Kouassi Attohoula na profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Jumla kwenye kambi yetu tuna majeruhi watano sasa hivi, jumlisha na hawa wawili, ongezeka Khalid Aucho, Zawadi Mauya na Kibwana Shomari. Kwa taarifa ya awali ambayo daktari wa timu yetu Moses Tuto ametupatia, baada ya saa 72 mchezo ule kumalizika, ndio atakuja kutuogea taarifa kamili Ya jeraha la Pacome Zouzoua na Kouassi Attohoula Yao. Pacome aliumia goti na Yao aliumia kidogo kwenye nyama za paja. Kwa hiyo ukubwa wa majeraha yao yatakuja kutolewa baada ya vipimo kamili kufanyika na tuwe na taarifa rasmi ya kuwaeleza wanachama. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga tuwe watulivu, kesho inshallah muda kama huu kwenye Mshike Mshike Viwanjani tutakuja kuwaeleza hali ya majeruhi wa wachezaji wetu hawa wawili, lakini pia na wale wengine watatu ambao wana majeruhi mara waliumia kwenye michezo iliyopita.
Na kwa sasa wananchi Young Africans wameamua kuufunga ukurasa wa matokeo hasi walioyapata mbele ya Azam Football Club na kutaka akili na nguvu zijikite kwenye malengo yao ya kimataifa. Ally Kamwe anasema pamoja na kupoteza kwenye Dar es Salaam Derby, lakini umoja na mshikamano wa mashabiki wa Yanga ulinogesha ari na morali ya wachezaji katika kuipambania bendera ya wananchi.
Nichukue fursa hii kuwapa hongera sana, pongezi kubwa mashabiki wa Young Africans ambao walitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya jana kutuunga mkono, kuwashangilia wachezaji wetu kwenye mechi dhidi ya Azam Football Club. Matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, tulipoteza mchezo ule, lakini hamasa yao, nguvu yao na ari yao kwenye kuisupport team ni kubwa sana. Nichukue pia fursa hii kuwapa pole wanachama na mashabiki wote wa Young Africans walioumizwa na matokeo ya jana, lakini kikubwa ni kuwaambia wanayanga na mashabiki wa timu yetu, tulipoteza mchezo wa jana, na kama mmegundua vizuri jana, licha ya watani wetu kushirikiana na Azam Football Club kuleta mzaha wa kutania hapa na pale, kitu pekee ambacho hawakigusa jana kwenye mazungumzo yao, kwenye posti zao, ni msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wanajua kabisa msimamo ni untouchable. Pale juu yupo Young Africans. Kwa hiyo walitania, walizungumza, walicheka, lakini hakuna aliyeweza kujadili wala kupost msimamo wa ligi kuu ya NBC. Maana yake ni nini? Maana yake matunda ya yale mazuri ambayo tuliyafanya kwa kushinda back to back michezo yetu, tunaanza kujivunia nayo wakati huu.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tafadhali usiondoke. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike Viwanjani usiku huu, uko nami Moses Mohamed. Tuendelee kulitazama swala zima la Dar es Salaam Derby, kumradhi. Kwa Azam FC wao wanakwambia bado ndio kwanza mkoko unaalika maua rasmi, wanataka kuutwaa ubingwa wa NBC Premier League msimu huu. Ushindi dhidi ya Yanga ni ushindi muhimu unaowaongezea chachu katika kuipigania heshima wanayostahili kuipata. Hayo yameelezwa na afisa habari wake Hashim Ibwe wakati akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani.
Tulikuwa na wakati mzuri na ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa upande wetu kwa sababu tulipata matokeo ya ushindi, na kikubwa zaidi ni namna ambavyo vijana wetu walikuwa wamejitoa kwenye ule mchezo ili kuhakikisha kwamba wanasecure heshima ambayo klabu yetu imekuwa ikiikosa kwa muda mrefu sasa. Na binafsi pia nawapongeza hata waamuzi, watu wote waliosimamia mchezo, kila mtu alikuwa kwenye wakati wake, ilikuwa spot on na ilikuwa ni wakati ambao sisi kama timu tunajivunia. Kuhusu ubingwa, bado sisi tuko kwenye mbio za ubingwa kwa sababu ni miongoni mwa timu mbili za juu. Haijalishi michezo ambayo pengine wewe umeshacheza au mwenzako ana michezo mingapi. Tumeshaona timu ambazo zilikuwa na michezo mingi, baadhi ya michezo imepotea na kwa namna moja au nyingine ikawa imedemoralize zile mbio zao. Kwa hiyo tunaamini kwamba bado sisi ni title contenders kwanza, lakini tunayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye michezo inayokuja kwa sababu tunajua kwamba tuna uwezo wa kudeliver na tuna uwezo wa kuwapa watu kile ambacho wamekuwa wakikikosa. Sisi ndo watetezi wa timu ambazo zimekuwa pengine zikikutana na vipigo mfululizo. Ukizungumza timu ambayo imefunga mechi nyingi, magoli mengi zaidi, Azam FC pia ni miongoni mwa timu ambayo inahitaji. Yaani kuna watu walipigwa 5 5 5, kuna 4 4 4 3 3 3 bila upendeleo. Lakini ili kuthibitisha ubora wako unahitaji kuzifunga timu kubwa kama Yanga, unahitaji kuzifunga timu ambazo zinaongoza kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo we did our best. Kocha wetu Dabo, Bruno na benchi lao la ufundi walikuwa spot on na walifanya kitu ambacho tulikuwa tunategemea kukiona.
Ni kuhakikishie tu waliofurahia Azam FC kumfunga Young Africans jana sio mashabiki wa Azam pekee, bali hata watani wa jadi Simba Sports Club ambao wanaona kupungua kwa utofauti wa alama baina ya watani wa jadi kunanogesha mbio za ubingwa wa NBC Premier League msimu huu. Said Muchacho, mwanachama mkongwe wa Simba Sports Club, anasema furaha yake kwa sasa haielezeki.
Kwanza mimi nimefurahi sana kwa jana.
Tena nimefurahi sana, nimekula daku jana kwa raha, kwa mustarehe. Upande mmoja nimefurahi Yanga mtani kufungwa na Azam, upande wa pili Ulaya moya nimepasuka jana. Manchester amenipiga goli 4-3. Mimi kila siku nazungumzaga kwamba ligi bado na ligi ni ngumu. Umeona pointi 7 kwa jana zishapungua pointi 3, zimebakia pointi 4. Mtani asijigambe sana kwamba yeye ndo mwaka huu tena anachukua ubingwa, bado mpaka dakika za mwisho. Mwana bwana, unajua kwamba marathon, mbio za marathon unaweza ukakimbia we imebakia sehemu ndogo ukaja ukaanguka, umeona, ukakosa medali ya dhahabu. Ni sawasawa na mpira vile vile, lazima tukubali. Lakini hiyo wenzetu hawa wanajigamba sana. Mwana, ngoja kwanza mchukua ubingwa, alafu mabango yaendelee mengi sana. Lakini mimi nasema ubingwa bado, mimi nauhitaji vile vile ubingwa. Umeona, kama yeye mtani anauhitaji na mimi nautaja, nautaka.
Sakata la kikosi cha timu ya Tabora United kuendelea kufanya vibaya katika NBC Premier League limetinga katika kikao cha ushauri wa maendeleo ya mkoa huo RCC kilichoongozwa na kaimu mkuu wa mkoa wa Tabora Zakaria Mwansasu, na kikao hicho kimeagizwa watafutwe haraka iwezekanavyo wamiliki wa timu hiyo waende kujieleza kuhusiana na matokeo hayo ya sasa hivi.
Jambo hili limechukuliwa kwa uzito mkubwa na wa kipekee kiasi cha kuanza kujadiliwa katika kikao cha ushauri cha mkoa wa Tabora kwa maana ya RCC.
Ni timu ya 13 kama nilivyosema katika ligi kuu inayoendelea, na ni timu ya 4 kutoka mwisho, na iko kwenye alama ya yellow, yani sio muda mrefu itaporomoka kuwa red. Mheshimiwa RPC amesema vizuri, amesema kwamba kuipandisha timu kutoka hatua ya chini kwenda juu ni kazi ngumu sana.
Hatuwezi kuacha kabisa kwamba imilikiwe na watu ambao hawawezi kuiboost. Ni aibu. Mahali ambapo tuna historia, Mwalimu Nyerere alianzia hapa maisha ya kupambania uhuru. Tukose timu kwani mpaka iporomoke, ni aibu.
Ukipoteza hivi hivi hii fursa ambayo unaiona ni ya kiuchumi, alafu hakuna namna yoyote ile ambayo uling'ang'ania katika kuishikilia ibakie, ikiondoka tu huu uchangamfu unaotokea siku za mechi na biashara zinazofanyika kwa siku hizo mbili tatu zinaondoka, unakuwa umepoteza fursa ya uchumi.
Mapungufu yako mengi, lakini hasa kuna upande wa wachezaji, kuna upande wa wamiliki, upande wa kamati, lakini yote ya yote kwa sababu kamati ya mkoa imesema kwamba tukae tuzungumze, na imani yangu kubwa kwa sababu serikali imeingilia kati kwamba jambo hili litakwisha na timu itasalia kwenye Super League.
Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Baada ya mapumziko ya siku tatu, kikosi cha EF Sports Club kesho kinatarajiwa kuanza kambi kule jijini Arusha kujiandaa na michezo ya NBC Premier League sambamba na michezo ya Azam Sports Federation. Afisa habari wa kikosi hicho Andrew Adam ana mengi zaidi. Peter Andrew kumradhi, ana mengi zaidi.
Singida ni nyumbani, lakini tuliweka kule maandalizi kwa muda kipindi tunaanza ligi huu mzunguko wa pili. Singida sio kama ni sehemu mbaya kufanya maandalizi yao kwa muda, hapana, ila kitu ambacho tunakieka ni kwa sababu gepo la michezo nyumbani iko mbali, na tukitoka hapa tunaenda kucheza Dar es Salaam. Lakini pia hata kwa maandalizi ambayo tutaweka hapa tumeona tukafanyie kule, baadaye tukirudi hapa turudi moja kwa moja kwa michezo ambayo itaongozana kwa nyumbani, kwa sababu tumeona Arusha tulikuwa tunapata nafasi pana ya kupata michezo ya kirafiki. Kuna timu nyingi za daraja ya kwanza pale, kuna Mbuni, kuna TMA, kwa hiyo tutapata hata michezo miwili mitatu ya kirafiki, ambapo kitu hiko kinatupa ugumu tukiwa hapa Singida, kwa sababu timu ya madaraja ambayo kidogo atatupa ushindani hakuna. Kwa hiyo tukaona turudi pale, tutapata michezo miwili mitatu dhidi ya timu ambazo ziko maeneo yale, ili kuona namna gani tunapata ule userious tunaotaka.
Bunge la Tanzania limeandaa mbio zijulikanazo kama Bunge Marathon na zitashirikisha washiriki kutoka makundi mbalimbali na wawakilishi wa taasisi za umma na binafsi sambamba na wananchi kwa ujumla. Mbio hizo zitafanyika Jumamosi ya Aprili 13 mwaka huu jijini Dodoma.
Bunge letu la Tanzania linaandaa mbio zilizojulikana kama Bunge Marathon zitazojumuisha washiriki kutoka makundi mbalimbali wakiwa watumishi ofisi ya Bunge, wadau mbalimbali, wawakilishi wa taasisi za umma na binafsi na wananchi kwa jumla, Pamoja na waandishi wa habari ambao ni wadau wetu wakubwa kwenye kuzungumzia habari za Bunge na habari zetu za kitaifa. Mbio hizi zitakutanisha makundi hayo na kuwezesha washiriki kufahamiana zaidi, kufurahia michezo kwa pamoja na hatimaye kujenga undugu na umoja wa kitaifa chini ya Rais wetu Mama Samia. Mbio za Bunge Marathon zinatarajiwa kushirikisha jumla ya wakimbiaji 5,000 kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Tukio hilo linatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 13 Aprili 2024 jijini Dodoma. Mbio hizo
Simba na Yanga kuelekea katika michezo ya robo fainali. Tuseme tu kwa uwazi kwamba solidarity forever. Usiku mwema.